Huko dada yetu, huko bipwa betu.
Uncle, I'm coming. I'm coming. Nitawakia mzuri.
Sijue kama bipwa mnajua bipwa ni kusema nini. Mwipwa ni mtoto wa dada, ndio wanaita mwipwa, sababu sisi hapa tuko wajomba zenu, sasa mwe mnakuwa bipwa yetu.
Inaisha.
Alors tulikuya mkadiri ya kusema tunakuya kuona dada na bipwa,
Baby.
Ndio.
ndio ilituleta hapa. Sasa nilikuwa napenda kwanza nimpatie papa juu njo tuseme ye ni mpasha habari wa Lusulega tangu hapa Washington, Bwato TV. Haiko na neno kadogo kia anataka kuzungumza, baadaye tutamalizia na dada naye kama atakuwa na neno ya kusema baadaye ndaklotire mimi mwenyewe tufikisha hapa.
Asante.
Okay, asante sana kwa kunipatia sauti.
Mama soutien. Soutien.
Unaona, naweza kwenda kwa adage yetu ya Kirega kidogo juu sisi tuko Barega.
Tobiano. Kama chia ya.
Ndio.
Inaomba baadhi yetu kwa bakienda fasi kama kilio ama sherehe fulani, bapasha kusema neno kidogo ya kujua kama ni batu gani wiko wanaongea.
Mm.
Njoo ifo mtu uoneshe identite yako. Njoo utakia kusema Kiingereza hapa na sisi tunakia ku asistira dada yetu Murega.
Mm.
Hautakia kusema Francais hapa na sisi tunakia kuasistira dada yetu Murega, haiwezekani.
Mm. Mm.
Kwa jina mimi naitwa Michel Menge. Mimi niko communicateur wa Lusulega hapa Washington, niko sababu porte parole wa Lusulega hapa Washington.
Ndio.
Tulikuwa na retard kidogo ya kufanya ile kamati ya kukutana, lakini kitu nakia kutuinspire kidogo kuona ile magumu dada yetu anapata na kuona watu walitoka Oregon makia kumwangalia na sisi tuko hapa me hatuko wake pamoja.
Mm. Mm. Mm.
Ndio tunaangalia mimi na mzee tuko tushongele maneno tangu mbele, tuangalie namna gani tunaweza kufanya ile lusu yetu hapa tuishi namna kwa sister na kwa probleme kumagumu sasa vile furaha.
Mm.
Bo adage moja kidogo nitakwambia ni kusema nani Kirega lisemaka wakogele ntikongole. Ile adage nitabafasiria mu Kiswahili inasema hivi: mtu mwenye atakusove ango yake kutosha nguo kama ushazama mumai.
Anarukaka na maya na nguo.
Ndio wanataka wakogele ntikongole.
Amen. Mm.
Donc hata kikuwa na nguo kama ushaanguka atazama tu mule mule mumai akulopole kwanza mbele.
Ndio, ndio.
Ndio adage moja ile nitabambia.
Mm.
Na ingine kama akano gasangwa mwiki tagasonge kilelesi. Inasema nini? Kubiflikasio kuna kutiwaka mtu mfupi meakutwake mtoto.
Mm.
Sawa kakaangu hapa ilikutaka hapa Washington kwa sababu vile niko kubiflikasio. Sababu kama unakuta mtu mfupi pale kubiflikasio, kisha wewe unapita bila kumuuliza, huko quatre chemin, huko njia ile.
Mm.
Wakati unapita bila kumuuliza, sasa unaenda kule unakuta kukuta njia inafungana. Utarikuuliza utarudia pia kuuliza huko ulikuta hapo.
Mm.
Sasa kama mimi sione njia, yeye atakwambia kama ulipita hapa kuniuliza mie mbele.
Mm.
Unaona? Njoo ile barika basemaka akamaka anakasangwa mwigi akasonga kwa watu mtu mfupi lakini kwa mtoto mdogo. Juu sio utakia kumuuliza utamuuliza bwana mimi nilikuwa naenda hivi nakuta njia inafungana. Sasa wewe ulinipita hapo kuniuliza.
Mm.
Njoo ile nasema ya dada juu ya kaka yangu hapa alinikutaka hapo Washington. Akunizara wake hivi niko mtoto. Aliona kaka niko tu mtu akaniongelea. Juu mimi ndio nikutiwa hapa nikamwonyesha gram maisha kuishi hapa ni hivi ni hivi.
Mm.
Tukabaki sasa vile bandugu na tukawaza namna gani tunaweza kukusanyisha barega yote ya hapa Washington.
Mm. Mungu awabariki kabisa.
Bo, njoo ile ya mwisho ni kusema gekubelaga mwigi uwe kusesera kologobela.
Mm.
Kule kwetu kuna kwa kile mgomba. Kadiri na ufupi wako njoo unakata kile liani ya mgomba.
Mm.
Hautajiongeza na huko mfupi tu.
Mm.
Njoo niko penda kuonesha bayomba yetu balishe bareka tunakoka bafupi lakini shenjo ba kaka yake na mama yabo.
Mm. Mm. Mm.
Inaomba leo batujue kama shi tuko hapa.
Ndio.
Sina mingi ya kusema, tuleta envelope kidogo kwa dada yetu.
Mm.
Narudisha tena masemi kwa kaka yangu ake kuba kuremettre envelope na some abambie some tunaletea dada yetu na tuanze kufanya ingine vitu ya kufata, tutaanza makomite manini, tuko na dada yetu hapa na watu wengine, tutafanya kitu kikubwa hapa.
Mm. Amina.
Mimi na tutafanya kitu kikubwa sababu mimi najua ukikuwa mmoja au wawili mkishirikiana pamoja Utafanya kitu kikubwa sawa vile kufuraha wala kumagumu.
Pamoja na Mungu. Asante.
Asante sana. Narudisha maneno masimi kwa kaka yangu aremettre envelope kwa dada, na tuseme tunambagua dada yetu meku maneno ya kilio ya nini bana ndio banasemaka dada yetu kata kule nani ya kusema kidogo atasema, lakini maneno yote ni banaume ndio bana simamaka mbele.
Heshima zenu. Asante.
Tasimamisha kaka Rodo, mzee Msiwa asimame pale aremettre quelque chose kwa dada yetu.
Sawa, asante sana. Dada.
Unasema ona nini?
Si mnasema yote, niko na vya kuongea.
Okay. Bon, tunashukuru tena kwa kutupokea mwa hii nyumba.
Mm.
Bon, tunaona tuko binadamu na hakuna mtu mwenyewe unaweza tambua aseme ukimwona anapita pale aseme ndugu yangu ule. Hatuko mbuzi, hatuko imbo aseme tuko na manyoya. Ukiona ile imbo inapita maana yake murega ule. Mpaka uambiliwe ndio utajua aseme ule kumbe ndugu yangu. Hivi vitu tuko tunafanya hapa ni upendo ya kuona kama tuko wa ndugu, na ni radi ilituangukia si bote.
Mm. Pole.
Hii radi ilituangukia sisi wote, na ni lazima ile kidogo yenyewe inapatikana mfamilia tunaichangia.
Japo pia sio
Mm.
Na hii upendo tungiomba bipwa yetu surtout Fidel,
Mm. Mm.
njo mtoto mwanaume mkubwa yuko hapa na badada yake hapa biko hapa.
Mm. Mm.
Dada yenu mkubwa nadhani yana analala anapumzika, lakini mtampatia hii message, na ndio maana tunafanya hii video paske itakuwa inatembea, mtaiona.
Akusikia angelamuka hata Mungu wangu. Unaweza mulamusha. Mm.
Mumwache tu, hakuna shida.
Mm.
Bon, ni kusema nini? Hii upendo
Ona sauti ya yule dada.
munaangalia, mkisikia ngunge nalia sehemu,
Mm.
sababu mama yenu yuko hapa na waza atatuunga mkono kwa hii mawazo enye porte parole wetu anatoka kusema kama tutafanya kitu, donc tutafanya na si baraza yetu hapa.
Mm.
Tulikuwa tulisha, mimi nilikuwa nisha kamata njia ya Oregon, ndio kwa nilikuwa nishaenda kujiunga Oregon.
Mm.
Lakini tunaona sasa mbona na sisi Warega tuko hapa? Kwa nini twende? Bali ni bandugu yetu, hatutabakatala.
Mm.
Na bana upendo kweli, bali tuonesha nayo toka Oregon mpaka hapa.
Na tuko naomba Mungu kwanza, tuko na nguvu za Mungu katikati yao apare kwanza.
Unaona?
Mungu awabariki.
Unasikia? Sasa tunaona ni vizuri na sisi tufanye hapa, wale ni wandugu zetu, tutakuwa tunashirikiana mkila kitu muhali yote yenye itakuwa inajitokeza.
Mm. Mm.
Lakini tungiomba na watoto nao hii ibakie kama kitu yenye inaandikwa ndani ya roho zenu.
Mm.
Mnaona bayomba yenu, mkisikia bayomba yenu biko nao na tatizo, iwe shida gani, muwe haraka na nyinyi kusema bayomba yetu biko na shida juu tulishaambiliwa.
Ndio.
Kama bakuambia njo makosa, lakini kama mlipata message na mwe mnasema hapana, na sie tutaenda kushiriki bayomba yetu kule.
Na munasimama bwima. Mm. Asante sana.
Sababu umoja ni nguvu. Mtu anasemaka tuko hapa, mtu asemaki niko hapa.
Mm.
Ile ni kosa. Tuko hapa ndio nasemewaka. Bo dada, kwa kifupi hutakamata muda juu bandugu wangali na makosa za kufanya.
Ndio.
Awaza yeye ataingia mkazi jioni.
Ndio.
Tuko na ni kitu kidogo tu, sio kitu ya maajabu,
Mm.
Ndio maana nilisema pale hivi yako bela mwigi wewe kosa sela yako lolo kadiri na ufupi yako ndio utakata, au tajirefusha na woko tu mfupi.
lakini ya ndio takata riani ya mgomba. Ndio maana yake wa ndugu zako Warega wa hapa Washington walijipiga piga kwa hali
Hautaweza ikata.
Angalia kile box.
yao,
Mm.
Ndio alikuwa msimamisha.
ndo walipata hii pesa kidogo, ni dola 719.
Asante sana.
Ndio pesa enye walipata ile, wakasema ni vizuri bakuye bakupatie nayo ili muangalie hata kama watoto watapata hata maragi ya siku ngapi hapa kisi mko chini.
Ndio ba. Ndio ba.
Ndio hivyo kabisa, nashukuru kwa hiyo.
Asante.
Ndio.
Mungu awabariki sana.
Ndio hivyo. Asante sana, tunashukuru.
Saa hii haiko taa ya kulia tena, ni ya kushukuru kwa furaha.
Ndio hivyo. Ndio.
Mungu awabariki, abazidishie tu upendo.
Ndio. Ndio.
Fasi kwe bandugu bote baliguswa, bakajitoa, kuna fasi waligusa. Mungu ajaze gala zao, vikapo yao kukandia unga yote ijae yote kwa jina la Yesu. Abanyanganye mbali na karibu, akusanye tena hii katika jina la Yesu pia maisha yabo, na wasiwahi sahabu kitu kama hii. Hata sisi Igeuke baraka kwetu na wokovu na kutuhimiza kusimama bwima. Tunashukuru sana.
Asante, na sisi tunashukuru.
Asante sana dada. Ile tu ni kuonesha bayomba yetu bayo kama mama yabo akutokaka mumuti.
Amina.
Alizaliwaka na batu.
Amina.
Maleke tuko bafupi ndio sie bale betuko pale.
Asante.
Ndio vile. Asante sana, nisha makaka isha sema. Sasa tena kuna nyuma maneno isha ongea.
Ndio.
Kitu kikubwa tu tutaanza faa tu communiquer kule ku radio yetu ya Bwato TV, sio kama unaifataka hapa, tabapatia link.
Utupatie.
Kama kutakuwa communiquer tutakuwa tulisha pale, tutakutana nafasi gani, tutapanga namna gani, tufanye vile ka kesi. Kama mtu anapata shida tuone namna gani ya kumassistia haraka haraka bila kuanza kusema taba contribution. Tunakuwa na ile kidogo yetu mule munani account.
Ndio. Ndio.
Siku ya furaha vile mafete tunaweza tukusanyike fasi moja tuchinje mbuzi tukule, tunavala mzuri vya vile.
Ndio.
Mtu anafaa mariage, mtoto wake anaolewa, tunaenda kumwangalia.
Ndio.
Ile ile tu tukapenda kufanya tujuane. Mimi nilifika hapa nipata shida juu sikuwa na mtu wa kunionesha. Mimi nilikuwa na banduka hapa mimi sikuwa ya biko wapi.
Yo baba. Yo.
Bagana kunitia kule ku parcel macho madogo hapo ba small eyes hapa banani ba shino. Biko ongea Kiingereza, mimi siwe Kiingereza. Nilikuwa shia ya Kiingereza. Nilipata shida. Mimi mzee alipata bahati ile kumbe akafika nikaiona kama alikuwa nikaenda kumuona nikamwonyesha mzee. Hapa tunachezaka mguu ya shoto ya kuume akajua. Asante sana communicateur wa Lusu Rega hapa.
Sasa ile yenyewe ulifanya haikukufa bure. Njoo ielewe na waleta kwetu na shie.
Ndio hivyo.
Mungu akubariki kwanza.
Asante sana.
Huyo kakangu huyo, Mungu ambariki.
Ndiyo.
Hanichokake, hauzikake. Juu pia kubinafsi. Umi nampigiaka simu ae. Lakini apasha jua nililala ae, nililamuka ae.
Kabisa.
Nini njo naendelea hapa na hii magumu anaipiganisha.
Na a partir ya mzee ndio mimi nilijua.
Mungu amkumbuke.
Unasikia? Bo nilijua ku kadri nyingine ya rafiki yangu hapa tena ndio case manager wangu.
Amina.
Nilijua kwa ile njia, lakini kunjia nyingine kusema hivi kama dada yetu anafisha nitokea kwake. Na kwaka naye Messi wake mamake kama ni wetu, sijuake.
Ndio. Ndio unamenga.
Ndio vile. Asante sana baba.
Bamenga ni batate yangu.
Ulisema tate.
Mzala mama.
Joshua.
Ah, yeye anasema iko na menga.
Ulisema
Mimi najua, mimi nasema bamenga ni batate yangu bazala mama.
Mama wa Mutamba.
sawa kabisa.
Wa Mutamba.
Wakubamenga. Eh.
Njo huyu rali ya mitamba nani Uganda. Njo bakakangu twende kwa mitamba.
Yeah.
Mitamba wote tunakuwaga hapo. Hata kupolisi atamaliza shida yote.
Unajua
Ndio vile tu dada, tunaweza kupatia tu moyo kama Papa Claude akukufa iko mzima juu anaacha watoto.
Baba.
Ndio kisi niamwambia kule kiana yetu siku tutanaka sika nakumbuka.
Ndio baba.
Nimwambia wewe mwisho kwa garso mkubwa ujikamate responsibility yako.
Ndio.
Mwanaume akwake mtoto. Unaweza kuwa uko mdogo kwa miaka lakini sagesse yako itakutuma unakuwa mkubwa mbele ya watu.
Ndio tuko nasema mlikuta tuko naongea maneno mingi sana hapa ya maisha.
Niliongea na ile siku ile hapa. Ndio vile. Hivi kisi mzee anaenda na kuacha wewe unakuwa responsible ya familia. Malgré uko mdogo kukote, me uko mwanaume wewe ndio mkubwa.
Ndio.
Naanza nimwambia kaka ile siku pale.
Asante.
Asante sana. Bon, tunamaliza. Tunashukuru sana. Tunataka kutawanyika kila mtu aende mahali yake.
bon, unajua tunakuwa na problema hapa kwetu ya maparking, nitakusamea kidogo. Tushuke tena gari zinanyanguliwa itakuwa ingine shida.
Kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo dada wewe ulitia
Mungu atusamee, atukumbuke tu shi wote,
60.
hapa kwa
atufanyie upendo wake.
60.
pale kwa 60 hapa.
Mm.
Japo walitia
60 njo kwetu.
60 njo yenu.
Yeah.
Ah, okay, kumbe
Nisha
na sekanteye, kama mnakuta hakuna shida, ni kwa safari.
uko na assurance. 51 kule chini wi pale kwa safari.
Ilikuwa ndio parking ya hii nyumba metukashanje kufatana na kitu tuko karibu.
Nayo ile unatia tu. Ukikuya hapa unakuta 60 iko occupé, unatia pale ku 51.
51. Ah.
Hakuna hata problemu, aache tu.
Abate nyangula ku 51.
Ah, pale nyumbani. Ile nayo ni hapa tu.
Mm.
Shenjo tuko na kode ya sekante ya kuita ile ya kuita. Na wenyewe bebiko ya kode ya
Oh.
Ya 60.
60 ya kuita.
Maana
Sasa na yeye mwalitia pale maake ni shie au shinjo tulimuinvite.
Oh. Mm.
bon, tunashukuru sana, tunataka kuomba njia ila bikwa yetu atawapatia nane ya Bwato TV. Mtakuwa mnajikaza muifate maprogramu zote, tutakuwa tunajikaza, tunaweza kuwa napitisha bimwa pale na vingine tunapigiana simu kama kutakuwa rencontre, parce que tunafungula vraiment hivi, tunafungula Lusu Lega hapa.
Asante.
Hatutarudi tena nyuma.
Haturudi nyuma, tunaenda mbele hivi, hakuna tena kurudi.
Tulikuwa tu wawili batatu tunaye tuko na dada yetu mmoja mwenyewe iko strong. Iko tu dada kwa mwanamke lakini ni mwanaume kisi mnamuona pale.
Tena muyue kama bamitamba njo wa nguvu muhivi vitu, bamitamba.
Aliolewa na Banyindu ule, haiko kitu, bwanake ndio kitu.
Ndio vile.
Mimi nilimwambia kama Mungu Alitoka kule kwa bwanake.
Bamitamba njo nguvu yetu.
Mungu anakuwa munyindu.
Mimi nakwambia iko anatoka kule kubaredi.
Kabisa. Nasikia bamitamba.
Sasa.